Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mimi mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama nikiongozana na mstahiki meya na mkurugenzi, tuliona ni vyema tuje tushuhudie wenyewe hali halisi ambayo imetokea huku. Kwa bahati mbaya sikuweza kufika jana wakati tatizo limetokea. Tulikuwa na siku ya sheria kitaifa na tulipaswa kuwepo kule, lakini walifika, mkurugenzi alifika, timu ya watu wetu wa TARURA walifika, wataalamu wa mradi wetu wa SGR na wenyewe walifika, na hata leo nimeongozana nao ili kuja kujionea hali hii. Ambacho tumekifanya mpaka sasa hivi tulichokielekeza, kwanza wataalamu wote wa TARURA, wa mradi wa SGR pamoja na ofisi ya mkurugenzi watabaki hapa. Watabaki hapa, watatembelea maeneo yote kuanzia maji yalipoingilia, yalikopita, athari yaliyosababisha, ili waandae taarifa ya awali na kunikabidhi. Nimewapa taarifa hiyo kwa sababu leo ni Alhamis, nimewapa mpaka Jumatatu hiyo imenifikia. Lakini kwa upande wa mradi, kwa kupitia idara yao ya mambo ya kijamii, na wenyewe wameendelea na tathmini ya kuangalia uharibifu uliofanyika. Kwa hiyo niwaahidi wananchi kwamba serikali iko kazini kuhakikisha kwamba athari zote tunaangalia jinsi gani tunazipunguza, lakini kubwa zaidi ni namna gani tutazuia athari hizi zisiendelee, kwa sababu mvua bado zipo, zitaendelea kunyesha, na nyinyi wananchi bado mpo na hamwezi mkakimbia maeneo yenu mkayaacha kwa sababu ya mvua. Tuna wajibu wa kuingia kazini na kuhakikisha tunahakikisha vipi tunalinda makazi yetu, lakini tunalinda, hizi ni barabara, lakini ukiangalia barabara hii imeharibika, imekuwa kama mto. Ukiangalia mradi huu unaoendelea hapa unaosimamiwa na watu wa TARURA unaenda kusimama kwa sababu ya maji yanayotiririka kuelekea maeneo mengine. Kwa hiyo tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarudisha katika hali ya kawaida. Niwaombe wananchi muendelee kuwa wastahimilivu. Tunajua sio jambo rahisi. Wengine mmepoteza mali zenu, wengine kuta zimebomoka. Mkurugenzi yuko hapa na timu yake ya maafa, watapita kuona ni namna gani watakuja kutoa msaada kwenye maeneo ambayo yameathirika zaidi, lakini tuwe wavumilivu wakati tunatafuta hatua kulitatua hili jambo. Tutakuwa na hatua za muda mfupi na za muda mrefu. Sasa sitaki kuahidi kwamba leo hii tutaweza kuja kunyanyua matuta, kuondoa hiki na hiki. Hapana. Tutachukua zile hatua za awali kuhakikisha mnakuwa salama, lakini tutapanga sasa hatua za muda mrefu kwamba maji tunayakamatia wapi na yanapita wapi kwenda mtoni, yaondoke zake kwenda baharini. Kwa hilo tutalifanya kwa kutumia wataalamu wetu tulionao, na inshallah Mungu atatusaidia tutalikamilisha.